Alafu huyu huyu Raila baada ya kusalimiana na Ruto wamekanyanga kila kitu mpaka leo jambo lililokuwa linabaki ni kuendesha bodaboda. Wameingia wana bodaboda wanashikwa kama vinyangarika ambao hawana mwenyewe. Hiyo ni kweli, si kweli? Alafu Raila anafikiri hatumjui. Mimi nawaelezea Raila ni nani leo. Kama kuna baba wa vurugu katika taifa letu anaitwa Mzee Kitendawili. Mwaka 1982 alijaribu kuangusha serikali ya Moi, Moi akamweka ndani. Ni kweli si kweli? Mwaka 2007 huyu Kitendawili baba ya vurugu akakataa matokeo ya Kibaki, akaenda akang'oa reli, akabeba na mabega yake, treni zikawa hasiwezi kutembea kwa sababu yeye ni baba wa vurugu. Mwaka 2013 akakataa matokeo ya Uhuru, kweli si kweli? 2007 akakataa, kweli si kweli? Sasa niwaulize watu wa Witu, pale Ikulu ni pahali patakatifu, ni pahali unapeleka mtu anamheshimu Mungu, ni pahali unapeleka mtu anatetea haki yako. Jana jana Raila akiwa kule mkoa wa Magharibi, kutoka pahali Wetangula anastoka, huyo mtu amesimama akasema eti ukiona mvua inanyesha hapana kusifu Mungu. Kama ameleta mvua ujue Mungu amesikia makojoo na anakojoa. Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Alafu hakusita tena, akasema hataki kusikia mtu akimwambia tuombe. Wewe ukitaka kuomba kwenda omba na bibi yako, lakini usimletee maombi. Mimi nakwambia Raila, sisi sio kafiri kama wewe, sisi sio wakosa dini. Mungu wa Muislamu ni Mungu wa Mkristo, Mungu aliye hai, na tutaungana pamoja kutetea Mungu wetu, na tutaruhusu mtu mwenye dhambi kama wewe aletee taifa letu laana katika taifa letu. Wananchi tuko pamoja. Alafu amejiita majina, alijiita CORD, akajiita NASA, akajiita Tingatinga, leo anajiita Azimio. Mimi nawaambia Raila, tunakufahamu. Unataka kutuambia ati kuna tofauti ya nywele. Tuko pamoja wananchi? Zikiwa kwa kichwa, hata kama ni mvi, zinapewa jina, lakini bado ni nini? Zikija huku na huku zapewa majina, lakini bado ni nini? Na zikija huku kifuani na kuezekwa ezekwa huku, zinapewa jina, lakini bado ni nini? Kazi inaanza. Tukienda kwenye miinuko, zikiteremka kwenda chini, zinaitwa majina, lakini bado ni nini? Raila, tunakufahamu vile tunafahamu nywele. Ujibandike majina, mimi nakwambia kamwe Wakenya hatutakuchagua. Na Uhuru wewe, huu mradi unaletea Wakenya eti maana huyu mzee ni wa kusimia, unasema unateua naibu wake ndiye ulete kibaraka wako. Huyu mzee akisimia, kazi yake ni kubeba mali ya Wakenya. Kamwe Wakenya hawataruhusu hiyo itokee. Na mimi nitazungumza taifa nzima kusema hiyo haiwezekani. Hii mambo ya poti hapa, barabara haijaisha, maji safi hakuna, meli ikitoka Ulaya kuja hapa haiwezi kutua kwa sababu inahitaji maji safi na maji safi hakuna. Na hawa watu wanatudanganya, wanaleta BBI na kusunguka wakitaka mzee wa Azimio achaguliwe aende akazimie ili tuendelee kupata hasara. Wananchi, mtasimama na Mheshimiwa Ruto ambaye anasema tusibadilishe katiba, kwanza tubadilishe uchumi, wananchi wapate maendeleo. Wangapi wanasema sio katiba ni uchumi? Wanionyeshe wale wanataka tubadilishe uchumi. Wale uchumi kwanza, uchumi kwanza. Asanteni.
Ya mwisho, nataka mnionyeshe kwa mkono moja kwamba gavana wenu ni Timamy. Weka hii chini, weka hii chini. Nataka mnionyeshe gavana wenu ni Timamy kwa mkono. Jambo la pili, Bwana Hustler ni mtoto wa maskini kama hawa kina mama wako hapa, kama hawa wazee wako hapa. Ruto ameuza kuku barabarani, Ruto ameuza mayai barabarani. Yeye ni mmoja wenu, na wale wengine wamepata mali imewekwa. Unajua kama Uhuru anasimama anasema heti fulani ni mwizi, na mimi namuuliza Uhuru, mashamba yako ni sawa na mkoa wa Kati ambao ndio wengi wa Kikuyu wako pale. Hayo mashamba ulinunua pesa ngapi? Umeyatoa wapi? Tukikwambia uandike taarifa, utatuambia hii tulinunua pesa hii na hii pesa hii. Anaweza kusema hivyo wananchi? Ndio ninawauliza hao wazee, we mzee uko hapa, na we mzee uko hapa, na we mzee uko hapa, na we mzee uko hapa. Yaani unataka kuniambia Mungu anaweza kuwa mbaya kwetu, nyinyi muwe hamuwezi kupanda juu ya kitanda na kuzaa rais wa nchi hii, maana nyinyi ni maskini. Kuna pale imeandikwa hiyo? Tunaweza hatuwezi? Na hawa kina mama mnanyonyesha nyinyi, mnataka kuniambia maziwa yenu haiwezi kunyonyesha mtu mzuri kuliko Raila na kuliko Uhuru? Mnaweza au hamuwezi? Nionyesheni kura ya Hustler sasa. Hiyo mikono hapana. Tuko pamoja? Nataka kuona mkono ikipepea. Kura ni ya Hustler hapa, nionyesheni na mkono. Haya, nikisema harambee mnasema Kenya. Haya, harambee. Sioni kule nyuma. Harambee. Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Haya, kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Na mseme kwa sauti pesa ingie. Haya, kazi ni kazi. Haya, sasa nataka nimwite Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hapana, nanyi shangilia.